Safari ya zaidi ya kilomita 1500 kutoka katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania mpaka hapa katika jiji la Bujumbura nchini Burundi imemalizika. Walillahi alhamdu, nyakati hizi za usiku kabisa tukiwa tumewasili salama nyumbani kwa mwenyeji wetu katika mji huu wa Bujumbura. Tofauti ni kwamba tumeingia nyakati hizi saa 3 kasoro kwa mujibu wa saa za hapa Burundi, tofauti na Tanzania ambao wao wako mbele lisaa limoja. Na mtazamaji, tayari tumo ndani katika sebule hii ya mwenyeji wetu na Sheikh Nurdin Kishki yupo hapa, tuzungumze naye atuambie tathmini yake, lakini safari kwa ujumla ameionaje baada ya umbali mrefu kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania mpaka hapa Bujumbura katika nchi hii ya Burundi.
Nawaambia kwanza Watanzania, alhamdulillah, wasiwe na wasiwasi, nimefika salama salmin, na waendelee kuniombea dua. Lakini pia ndugu zangu Warundi pia ninawaambia nimefika pia salama salmin. Nataraji kesho rasmi kuanza da'wa. Waniombee dua Allah anipe tawfik, kwa sababu bila tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna unaloweza kulifanya. Lakini pia nitumie fursa hii kualika wote wahudhurie katika mihadhara yote, na insha Allah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ndimi zetu watu waweze kuongoka. Kwa hiyo nawaahidi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa mawaidha yaliyo mazuri ambayo yatatujenga zaidi insha Allah.
Na mtazamaji, huyo ni Sheikh Nurdin Kishki, lakini kwa uchache pia tuzungumze na baadhi ya wenyeji hapa. Tunaye Sheikh Zuberi Bizimana maarufu pia katika nchi yetu ya Tanzania, ni miongoni mwa wenyeji ambao umempokea Sheikh Nurdin Kishki, naye aweze kusema ana uzungumziaje ugeni huu.
Kwa kweli ni kwamba tuna shauku, kwanza tulikuwa na shauku kubwa ya kuweza kupokea ugeni huu, na kiasi ambapo nafsi zetu zilikuwa kama kwamba zinagonga, atafika hafiki, atafika hafiki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka nyakati hii shekhe tunaye. Kwa kweli tuna furaha kubwa, na niseme kwamba Warundi wanamsubiri na maanake kwa hamu kubwa sana, wanamume hadi wanawake mpaka watoto. Ni kwamba tunasema shekhe, karibu sana Bujumbura, ni kipenzi sana wa watu katika nchi hii ya Bujumbura, kiasi ambacho sidhani kwamba kuna hata nyumba ambayo haiko maanake shekhe hayupo katika viganja vyao. Kila utakapoingia katika nyumba ya Muislamu wote, ukichukua simu yake ukifungua utamkuta shekhe mle ndani. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha kubwa sana, na labda furaha yetu ataiona zaidi pale atakapokuja na akapokelewa zaidi. Nadhani mliona mapokezi yetu yalipoanzia huko, maanake ni kwamba taarifa zilikutwa na tayari tukatoa taarifa mapema sana kwamba wageni wetu wanakuja wasisumbuliwe. Na nashukuru alhamdulillah, nilihisi furaha pale nilipohisi kwamba vijana wangu kwa waliwapokea na wakashughulika mpaka mmefika hapa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.